Chinga chinga kutoka Kigoma mwisho wa reli. Unauza jumla na reja reja, hata kwa mkopo unapata. Cha msingi waaminifu wako ni yule chinga chinga anapita chinga. Oa, mlipo tupo, nipo kila kona kama matundu ya choo. Hapo bibi mtaa pili, vyombo vyombo vyombo, anapita chinga chinga karagaja. Ni yule chinga kutoka Kigoma mwisho wa reli.
Shoga yangu chinga huyo.
Kwa kina Toko, kwa kina Mbonyi, napita hapo ulipo tupo.
Tukope sie. We chinga.
We Chinga.
Hapo vipi hapo mama la mama?
Hebu njoo.
Hapo upo hapo. Napita chinga, napita chinga hapo.
Uje tukukope sisi.
Hapo mambo vipi wa mama hapo, mabeseni, machupa, mapipa, nini, unyama.
Mbona
Unaweza kukopa nini, madeni, sema hapo. Kazi kwenu kujimwaga.
Sasa Chinga, mimi nilikuwa nahitaji hotpot ile kubwa.
Hotpot?
Sasa sijui bei yake shilingi ngapi?
Ah, ile pale tu kitu ni maelewano, kuna 50,000, kuna 60,000. Kwa hiyo sasa sijajua unataka grade gani. Grade 1 ile ambazo unakuta ni za chuma zile.
Ah, mimi nataka la plastiki lile lile kubwa.
Ah, hiyo yenyewe hata usiwaze. Hiyo hata kama ukisema kwamba kesho asubuhi mimi nakuja nayo tu mchapo haraka.
Basi sana naomba uniletee basi kesho.
Sasa hilo yenyewe limeisha. Ehe, mwingine hapo mnasemaje?
Muha.
Niambie mama.
Yaani mimi nilikuwa nataka masufuria.
Oh, mangapi sasa?
Nilikuwa nataka masufuria kama dozen tu yote yale makubwa.
Makubwa, makubwa yapi sasa?
Si kama yule mama pale juu, yule mama bonge yule na wewe. Yale masufuria yake.
Hapa kwenye korongo hiyo. Yaani nakumbuka bei yake sasa naijua.
Eh, huyo kwenye korongo. Mimi bei yake bwana sijui.
Sema sasa nao sijui kanichoresha. Maana hiyo maza pale imeyusho. Kuna sometime naendaga pale nipatia shilingi 800, shilingi 400. Sasa kuna siku mpaka kani shilingi 500. Sasa mimi 500 kaifanyie nini?
500? Ah, wewe katisha.
Eh, sasa bora mimi nikauze mawese tu ijulikane ese.
Hivi mnamwongelea mama yupi huyo? Eh, shogangu. Si mama tatu hapo bondeni hapo, korongoni hapo mjini.
Kama katatu hapo Muha kazi unaye. Yaani kama yule mama halipi deni. Kulipa kwake deni ni mtihani. Hiyo kwanza tu kuna siku tulienda kukopa vijora. Mpaka mume wake aliingilia kati. Mpaka tulienda kwa mjumbe. Mjumbe ndo akaenda, huyo baba akaenda kulipa kwa mjumbe. Acha huyo kazi.
Yule mama kiboko hapana.
Huyo mama kiboko hafai kwa chumbani hata kwa kummangia.
Os. Oya, mimi ndio Muha bana. Yaani kutoka Kigoma huko mwisho wa reli. Yaani kana haki nani lana. Yaani ukisikia kwamba yani hapa mimi nimekaa kwenye treni siku 4. Nimekaa siku 4. Kwa from nowhere tena nakuja kuna hata hivyo ngoja. Mimi nitaendelea tu kwenda kufuruliza kila siku mimi nipate hela yangu.
Naambia hujalipia.
Yaani ukisikia kati ya tembo na ng'ombe nani mnene, mimi naweza nikasema tambuzi ni mnene, lakini kwa ile pesa mimi siwezi nikaiacha.
Haya chinga
Haya
Hapo.
bwana.
Chinga, nenda, ila kazi unayo.
Basi fresh, yaani sio kazi ninayo. Mimi siwezi nikaa na kazi moja, kazi zipo nyingi kinoma.
Haya.
Ila mabeseni mazuri chinga.
Mazuri kinoma, hamna hata msosi hapo jamani.
Ah, wewe na Chelewa.
Hapa stori
Hamna kaza.
Hapa stori kula kwetu.
Chelewa baba.
Nenda.
Kama msosi mnaninyima hivi vingine mtanipa yeye.
Wewe kwenda wewe.
Hebu nenda.
Hapa stori tu kula kwenu.
Yule mama nimdhulumisha ise yule.
Achana naye.
Ah, yule mama hapana.
Tamaliza naye kibaba.
Mama ana madeni yule.
Mwaka unao.
Ah, mwaka mzima.
Mwaka wako huu.
Zinawasha kali Shoga yangu yetu nani ya kulitachi naitoaje sasa hivi?
Zinawasha hujaziosha? Wewe acha ubahili wewe. Mume wangu anafanya nini?
Oya, anapita hapo.
Chinga wewe shoga yangu akija mwambie niko msibani sawa?
Ulipo tupo, nipo kila kona. Hapo hapo hapo. Hapo ulipo tupo, nipo kila kona kama matundu ya choo. Hapo hapo ni vyombo. Hapo. Ori.
Karibu.
Ah, salamu alaikum.
Salama, kwema.
Shwari kwema.
Kwema.
Mama tatu nimemkuta.
Ametoka.
Ametoka na ngoma gani?
Ametoka tu kaniambia anaenda msibani.
Sasa sikia hapa mimi nikiangalia kwenye notebook yangu hapa naona mara ya mwisho kulipa amelipa shilingi 400. Atakavyorudi mwambie Muha akapita. Akipita raundi nyingine asipokukuta. Hapa mimi nitaondoka na bati moja kwa sababu ni used nitachukua nitaenda kuuza 15,000. Sasa akija mwambie Muha kapita.
Mtamwambia bwana yeye mtajuana wenyewe.
Sio tutajuana. Yaani asipolipa mimi naenda polisi. Kwa issue ipo kama hivyo. Sio nini na nini. Kwa kama vipi wewe akija mpe taarifa. Nitakuja na polisi, hasa otherwise nitakuja na poti.
Mtamwambia akija.
Unachukua vyombo.
Mimi sikopagi mavyombo wewe.
Beseni, jagi, pirimusi.
Beseni ya nini sasa hiyo mimi nipeleke? Sina.
Ah, sio pirimusi ni chupa ya chai. Tawasalimia wengine huko.
Wasalimie na wewe.
Hapo vyombo chingera pita vyombo. Hapo hapo mama je vyombo.
Vyombo vinapita siku nyingine. Hapo vyombo
Shoga yangu ameshaenda.
Vipi?
Acha tu ndugu yangu, haya madeni yatatuua.
Kwani wanadaiwa shilingi ngapi?
Shoga yangu ni 2000 tu ndo nadaiwa.
2000 tena ndo nataka ambe na bati hapo.
Yaani hao watu hawana hata likizo ndugu yangu. Kila siku yani hatuhemi hatukohoi.
Na nyinyi mpunguze kukopa kwa watu kama wale bwana.
Tutaishije shoga yangu mjini hapa bila kukopa?
Wasumbufu kama nini?
Mikopo ndo kila kitu shoga yangu.
Kila siku yani hela wapitie wapitie.
Buku buku 2000 mbili basi watupe hata likizo hawaumwi. Ndio maana muda mwingine tunaombeaga hata mabaya huko. Wasipotokea tunasema asante Mungu. Ndio hivyo tu shoga yangu. Hebu tuendelee bwana, tuachane na.
Ndio mwachege kukopa kopa.
Tutaachaje shoga yangu?
Haya.
ulipo ulipo ulipo, anapita chinga garagaja hapo. Muuza vyombo, mtembeza vyombo, mtembezaji hapo. Mtoto wa Shabani Muzukuru Dodoma hapo vyombo. Urithi wa babu na uza vyombo mtaa kwa mtaa. Odi odi hapa. Umdadi mpo. Kashafika mtoto wa Shabani Muzukuru Dodoma. Mungu naguza. Hapa mama mama umdani wo.
Nani?
Sauti ya kiume. Shazo sauti ya manzi. Muza vyombo hapa chinga garagaja mtoto wa Shabani Muzukuru Dodoma, mtoto wa Mgunaguza hapa. Hapa ngumu. Bwana afungue.
Nani?
Muza vyombo hapa. Sasa
Safi, vipi?
shwari.
Kama kawaida.
Mnyanyenga.
Swali eh? Muulizia kama nani wewe?
Wewe jibu swali, yupo huyu mdada?
Nimekuuliza unamuulizia wewe kama nani?
Kama mteja kama muuza vyombo, nazungumzia mdada wewe mwenye kishundundu, kamejazika katendende, yani mbwe. Allah mbwe mbwe mbwe. Yupo. Allah. Allah. Jibu, acha kucheka cheka, you are so gentleman. Muuza vyombo.
Kwani ni nani yako wewe?
Ah, mimi mteja wake.
Mteja wake?
Eh.
Ah, unasemaje?
Ah, ndio namuulizia kama wewe shemeji yake fresh, wewe muite tu mimi hapa kidogo.
Ah, wewe ndio waga nakutafuta.
Nitafuta?
Wewe ndio waga nakutafuta eh? Wewe ndio waga nakutafuta siku zote.
Sasa sikia.
Yaani wewe ndio unamtumiaga mke wangu mimi message nakuta mna chat mnapigiana simu.
Bro, mimi nauzaga vyombo.
Si ndio?
Yaani mimi sinaga habari zingine na wanawake.
Nimeshakuta message zako kwenye simu ya mke wangu mimi, mnatumiana vi message vyenu.
Sasa mimi namba yangu wewe unayo bro, mpaka unanikwida hivi?
Nimeshapata data zako zote.
Hivyo wewe unanikwida, unajua mimi naishi wapi?
Zote, zote, zote.
Mimi natoka wapi?
Nimeshapata data zako zote kwamba wewe ndio unayemsumbua mke wangu hapa.
Bro, mimi naishi Kigoma. Unafanya kosa la jinai sasa.
Kumbe unijui eh? Sio eh?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ah, kumbe unijui.
Eh, unataka kusemaje?
Ngoja nikuonyeshe. Yaani wewe ndio unayenisumbuaga, si ndio? Wewe ndio unayenisumbuaga kila siku na kutafuta wewe.
Oe, bro, unaipiga hivi kiboya boya?
Kila siku na kutafuta wewe.
Oe, umetimba mwanangu.
Eh?
Umetimba, umetimba.
Kwa unasemaje?
Umetimba bro.
Kwa unasemaje?
Umetimba.
Unasemaje wewe? Ah. Kumbe ni juu mjinga wewe, kaniachia na vyombo. Ah. Pumbavu, nimejipatia vyombo hapa. Mshenzi kabisa nijui.
Mume wangu.
Ndio.
Kuna jambo moja nataka nikueleze.
Jambo mke wangu.
Unajua kuna kaka mmoja huwa ananisumbua sana.
Kusumbua kivipi?
Huwa anakuja hapa mara kwa mara. Ana tabia ya kunitongoza sometimes, yani kiufupi hana heshima. Anaweza na muda mwingine akifika hapa ananishika shika, yani kiufupi huwa sipendezwi na tabia zake. Ndio maana nimeona nikwambie.
Ah, okay. Okay. Kumbe huwa anakuja mara kwa mara hapa eh?
Ndio, ni mara nyingi sana. Na hivi leo kwenye atafika muda sio mrefu, maana ni kawaida yake ni mida ya jioni.
Odi hapa. Humu ndani, humu
Okay, naona.
Nahisi mruhusu
ndani.
Hebu nenda kafungua.
nije. Karibu. Karibu.
Nice, nice, good.
Nice, nice, good, mmeshindaje hapo?
Salama.
Ah, naona umetokezea na uzio wa Real Madrid nini da. I say you are so beautiful yani.
Kawaida yangu. Haya vipi na hilo bandage usoni?
Bwana sio poa. Yaani kama zari za arena sijui niseme kama bahati mbaya. Jana bwana nikapita hapa sikukukuta. Nilivyotoka hapo nikapita chocho ya kwanza, chocho ya pili kuna maza fulani hivi na mdai mkwanja. Nafika pale namkuta mume wake. Sijui ndio hivyo anapigaga ganja. Kwa hivyo kwenye mitikasi nini nikapigwa ngumi za uso, nikapigwa ngumi za uso nikaondoka. Nikafika pale dispenser ndio nikawa nimewekea bandage. Haijashia hapo bwana, nikakunja mbili tatu nini nikajibamiza kwenye ukuta kwa mpaka saizi mwili mzima umechoka tepe tepe. Kwa vipi sasa hapo mama mtu hamna hata msosi nini, si unajua mwenyewe nakuelewaga.
Msosi kwako hapa.
Ah, kawaida tu mama mtu, si unajua.
Mke wangu. Vipi?
Safi. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa nilikuwa nakwambia.
Bro, sasa saizi
Sasa hizi
habari yako?
Unajua kinachokuponza wewe ni ufala. Kujiona simba kumbe swala.
Ah, au sio?
Sasa sikia, chaka uloingia ni chaka ambalo hawajai kuingia watu.
Ah, blaza, unajua mimi kilichonileta hapa mimi ni pesa yangu tu mwana mama, hamna kingine mtama.
Mume wangu muongo huyu. Hanidai chochote hapo ninavyokuambia, kama nilivyokueleza ndani ndivyo ilivyo. Hanidai chochote huyu kama ninavyokuambia.
Hivi wewe kijana unataka nini wewe?
Niamini.
Yo man,
Unataka nini wewe?
braza, braza, braza.
Eh? Hivi wewe kijana unataka nini wewe?
Braza nisikilize.
Unataka nini wewe? Eh?
Braza, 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 utaniua, utaniua.
Ah, naomba uondoke.
Sasa braza.
Naomba uondoke. Ondoka kijana.
Braza, braza.
Ondoka kijana.
Urayakanyaze, numenya, ndakugira ingata. Ndarahiye
Unataka kunipeleka jela? Unataka kunipeleka jela?
ongeranya, ongeranya.
Unataka kunipeleka jela?
Urayabona. Mvuga ati nahakaraba ntihabeke.
Kijana.
Braza, braza, braza.
Unaleta mazoea.
Braza, braza.
Unaleta mazoea. Shai kwenda jela hivi hivi. Ukaua mtu. Alafu na wewe mazoea ya kuwa na mahusiano na wanaume usiowajua yameanza lini?
Mume wangu mimi sina mahusiano naye. Ni vile tu ambavyo anakuja kila siku ananisumbua kama nilivyokueleza. Unanijua mume wangu.
Sikiliza nikwambie, hebu kaa hapo. Kaa hapo. Halafu yule kijana sio mjinga, hawezi akaja kudai hela sehemu ambayo haijui. Utakuwa unamjua.
Kwa mume wangu niamini.
Sio kwamba sikuamini na kuamini, ila wewe ni wanawake hamueleweki nyinyi. Shenzi kabisa.
Mume wangu.
Chana na mimi.
Makubwa. Ila kama kichapo kakipata. Na hata rudi tena hapa.